Amemshirikisha Harmonize, joint inaitwa Lolo. Umetoka kusikiliza right now kutoka kwake DJ J1. Of course pale mwanzo tuliwaambia tutakuwa baadaye na moja kati ya msanii mpya ambaye amesainiwa Konde Music Worldwide, anaitwa Ibraah. Of course Ibraah na kipaji. Unafahamu Hitsam, nilivyosikiliza ngoma yake for the first time nikakwambia da, huyu jamaa huyu dogo huyu ni kitu kingine kimeongezeka katika mziki wa Bongo Flava.
Mm. Hatari.
Umeelewa vizuri?
Of course, of course.
So tukaona kutokana, of course tuna mawasiliano mazuri na management ya Konde Music apite hapa ili aweze kutupa na baraka zake.
Mm. Management ya.
Nilimpigia simu Mchopa, alizungumza live kwenye interview, tukasema apite hapa at least watu kwa muda mfupi tuweze kuenjoy wana ile eti wana.
Yeah.
Ile ngoma yake ya kwanza inaitwa Nimekubali, and of course ana ngoma mpya nyingine inaitwa Sawa, though ana EP inakuja muda so mrefu.
Yeah. Yeah.
Watanzania waweze kumsikia kidogo, kutokana sisi tunafika Tanzania nzima bwana Ibraah, kitu ambacho unatakiwa ufahamu. Yaani hapa sasa hivi unasikika Tanzania nzima. Vai hapa.
Asante sana.
Mambo vipi lakini?
Fresh bro.
Pole kwa mikiki mikiki ya media tour and all stuff.
Asante, ni majukumu yangu pia.
Majukumu naona na mwili umeanza kukata kidogo sasa. Nataka mziki bwana. Sasa Ibraah, kwanza kwa haraka haraka tu nimepitia historia yako.
Yeah.
Of course unatokea kijiji cha Lukokoda kule Tandahimba, na umeanza kupata passion ya kuimba ukiwa darasa la pili.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri? Au tuambie tu kwa ufupi ilikuwaje, ni nyimbo gani ambazo ulikuwa unaimba kipindi hiko, ni nyimbo zako ama ulikuwa unaimba nyimbo za wasanii wengine and all stuff?
Mwanzo kabisa nilikuwa naimba nyimbo za wasanii wenzangu, za wasanii wakubwa. Nikasema wasanii wenzangu maana hapo nilikuwa bado sijafahamika.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa naimba tu mtaani. Kwa anko wangu so akanisikiliza akaniambia, "Anko unajua sana kuimba, sema anza kuandika za kwako kidogo kidogo." Nikamwambia sawa, nitajitahidi anko.
Mm.
Okay.
Kwa sababu nikawa naimba nyimbo zangu.
Okay. Lakini pia kipindi cha katikati hivi tukitoka huko back in the days, mlishawahi kuwa unaishi Tabata Kimanga?
Hapana.
Unafanya biashara Tabata Kimanga za kuuza CD. Ni Tabata Kimanga ni Tabata gani?
Kimanga alikuwa anafungua nini pale unaita nini?
Hizi library.
Chama. Nilikuwa natembea nazo mkononi hivi.
Unauza chama mitaa mitaa Tabata.
Yeah. Yeah.
Mitaa kina Dully Sykes. Hivi hujawahi kugumiana naye kipindi hiko uko kwenye harakati zako, maana Dully ndo mitaa yake.
Sijawahi kugumiana naye, gumiana kina Baisa maana ndio mitaa yao hiyo hiyo.
Na kina Mr Blue.
Yeah.
Okay.
Ushawahi kuwauzia zile bidhaa zako bwana bro, mimi naimba bwana na vitu kama hivyo, au pale ulikuwa unaficha kipaji chako?
Yeah. Nilishamwombeaga Baisa. So hakuwa kuichukulia hivi vile serious sana.
Serious ya. Sasa akikuona hapa sasa hivi anasema da, yule dogo kwa ananiuzia chama yule.
Ile dogo ile.
Ndo huyu bwana, kumbe alikuwa na madini bwana huyu.
Maisha yanabadilika, yes. Of course maisha yanabadilika.
Umeelewa? Okay.
Mm.
Kitu kingine interesting ni kwamba huyu jamaa bwana Kelly, kama ambavyo nimekwambia kuna mshikaji mmoja ambaye ni sijui ndio huyo uliokuja nayo ni nani?
Mm.
Mabruk ni nani pale?
Ni meneja wangu, ni meneja Duke, ndio maana nimekuja naye pale sasa.
Ni
Ni meneja Duke, anaitwa Duke.
Duke.
Yeah.
Ni Duke, ni Mabruk.
Ni jina lake kabisa la kupewa na wazazi ni Mabruki.
Ni Mabruk.
Okay.
Huyu Mabruk ndo jamaa ambaye alikuwa anamuendesha mama Harmonize huko Mtwara.
Yeah.
Mm.
Wewe ulifahamiana naye vipi? Ni ndugu yako kabisa ama mlijuana juana vipi?
Yule ni ndugu yangu kabisa ambaye nilikuwa naishi naye kijiji kimoja.
Okay. Huyu Mabruk.
Ni anko wangu ambaye alikuwa ananisaidia hata kipindi hicho wakati nahangaika kule kijijini.
Okay.
Mm.
Alikuwa ananipa nauli za kwenda wilayani sababu studio iko wilayani, inabidi utoke kijijini uende wilayani ndio uende kurekodi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ina maana ni moja kati ya mtu ambaye ame connect dot kwa Harmonize. Alianzaje kumwambia Harmonize sasa kuna dogo anaimba na vitu kama hivyo, ilikuwaje? Yaani yeye kuanza kumconvince kwamba kuna mtu anaitwa Ibraah bwana yuko kule anaimba, ni ilikuwaje?
Mm.
Nadhani kwenda one way sababu alikuwa ananiambia kwamba bana inabidi siku ikifika nimwambie bwana bro, lakini nafasi hiyo nadhani hakuipata. Nadhani labda alikuwa na sita sababu kumfuata Harmonize kumwambia bwana kuna mtu anaimba yuko hivi na hivi, inakuwa ni issue kidogo.
Okay.
Alikuwa ananiambia sometimes namtumia ngoma nikifanya, anamtumia DM. Alikuwa anasikiliza labda sikujua, lakini alikuwa ananiambia nilikuwa namtumia DM anasikiliza, hajajibu chochote. Kwa hiyo ikafika stage akatafuta hela, akaniconnect na producer Bonga.
Mm.
Nikaenda nikafanya ngoma.
Okay.
Okay.
Kama rudi zangu niko mtaani.
Okay.
Siku nikapigiwa simu nikamwambia bwana mkubwa ameisikia ngoma, ameipenda.
Mm.
So anakuomba ufike ili muweze kuonana, aweze kukusikia, mjuane, mfahamiane zaidi.
Okay. Hapo Harmonize hajui kama wewe Makonde mwenzie wala unatokea kule.
Okay.
Yeah, yeah, hakujua hicho.
Bado hajapata story. Story kaja kuipata mshakuwa karibu ndo unajua mimi wa nyumbani kule kule.
Eh.
Yeah, tena ni juzi tu kwenye interview ya kwanza kati na kesho tunaenda kwenye interview ndo nikamwambia, mbona mimi nishawahi kuaga hivi, ushawahi fanyaga hivi vitu, mbona sijaviona?
Juzi juzi tu hapo.
Nikamwambia nishaifanya.
Okay.
Yeah.
So ikawa imekuchukua kama time gani hivi kusign na Konde Gang baada ya kukutana na Hamo?
Ni kama mwaka mmoja na miezi miwili. Yeah.
Ulikaa kidogo kumbe.
Yeah.
Na nafahamu msanii gani wa Bongo Flava ambaye tukitoa Harmonize pengine ulikuwa na dream ama unatamani uje kufanya naye kazi baadaye? Tukiacha mipango ya management, wewe passion yako kwenye harakati zako za muziki.
Mimi binafsi mimi nasikiliza wasanii tofauti tofauti, sababu najua ukisikiza vitu tofauti tofauti vinakujengea kitu kikubwa. Ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri tunapenda kumsikiza.
Yeah.
Na anapenda kufanya muziki na msanii yoyote wa Kitanzania, sababu Tanzania ni moja. Ila tupate kutengeneza tu kitu kizuri.
Okay.
Mtu ambaye anafanya vitu vizuri hapo. Sawa.
Sasa kwa mfano unapata ofa, sio kwa ubaya Ibraah, kuna wasanii wengi wa Bongo Flava lakini tuna magiant wengi pia.
Yeah. Yeah.
Unapata ofa kwa wasanii wawili ambao nakutajia, uchague mmoja ufanye naye kazi kulingana na muziki unaofanya. Unapata ofa ya kufanya nyimbo na Diamond, sio kazi ya kuchukua kwenye record label yake, no. Yaani nazungumzia collaboration.
Collaboration.
Unapata nafasi ya kufanya collaboration labda Ibraah na Diamond ama Ibraah na Ali Kiba. Wewe kwa muziki unaofanya unadhani nani utafit naye katika hao wawili? Mmoja ukiambiwa uchague ufanye naye ngoma, sio kazi, nyimbo nazungumzia.
Ngoma.
Hiyo sasa ni management ndio naweza kuzungumzia hivyo vitu.
Yaani tukitoka apart from management, wewe kimziki unaofanya wewe kama Ibraah, kulingana na uimbaji wao hawa watu wawili, yupi ambaye unaona unaweza kufanya naye?
Wewe kama Ibraah.
Yaani ikitokea nafasi ya kufanya nyimbo ungefanya naye?
Yeyote ambaye atakuwa na kazi nzuri tunaweza tukafanya.
Yeah. Mmoja kulingana na mziki wako. So uzungumzi kwa ubaya, wewe ni mwanamuziki. Unajua mimi naweza nikasema mimi bwana kulingana na ninavyoimba Mchopa ndo akiingia kwenye nyimbo yangu ana fit.
Anaweza kafit, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Mjerumani hawezi kufit.
Of course.
Yeah.
Sasa ni kitu kimoja, sisi wote ni Watanzania unajua, alafu msanii atengenezagi kitu kimoja siku zote. Angekuwa Diamond anatengeneza kitu kimoja tu siku zote, Ali Kiba anatengeneza kitu kimoja siku zote, ungekuwa ushamchoka.
Yeah. Yeah.
Kwa inategemea na muziki ambao watakuja nao, inategemea na kitu ambacho tuta-arrange. Yeah.
Sasa okay, narudi kwenye swali langu, maana unalikwepa. Kwenye nimekubali.
Yeah.
Sawa bwana, hii joint yako ya kwanza ambayo umeitoa. Kwa hawa wasanii wawili ambao nakutajia, unadhani nani pengine angeimba humo mngefiti vizuri?
Mimi naona watu wanaweza kufanya tu vizuri.
Ya, huyu Ibraah bwana huyu. Kaka na kina Mchopa tayari ashamfundisha siasa huyu. Umempiga msasa kwanza bwana, kama hujaenda kwenye interview hivi.
Kuna hichi na hichi.
Kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Watu wanakufananisha joint yako ya kwanza walivyoitoa, walikufananisha sana na Marioo kuna baadhi ya watu.
Na Mario.
Uimbaji, tungo, watu wakasema wengine da Marioo ndo soko lake limeisha hapa, Marioo ndo basi tena.
Ndo basi tena.
Umejisikiaje ama umefeel vipi wewe kufananishwa na Marioo? Sisemi unafanana naye, mimi sisemi hivyo. Mimi namuona Ibraah tofauti, Marioo
Sawa.
Na Mario tofauti.
tofauti. Ila watu.
Mimi najisikia vizuri kwa sababu Marioo ni kakaangu, ni mtu ambaye amenitangulia kwenye game, so amesikika kwa muda mrefu kidogo kwa masikio ya watu na anapendwa, ana mashabiki zake.
Yeah.
So kufananishwa na mtu ambaye ametangulia, afu ukizingatia mimi ni msanii ambaye nimetoa tu ngoma yangu ya kwanza, so nimejisikia vizuri, sijasikia vibaya.
Yeah. Okay.
Okay.
Sasa unajua amechelewa na time imekata, afu tuna ngoma zako mbili unajua nataka tuzibless, au sio bana? Right now mimi nakuinua, naomba sogea pale kwenye kile ki stage. Utapigiwa ngoma zako zote mbili, watu tutasikiliza kwanza nimekubali, tutasikiliza na sawa.
Yeah.
Baada ya hapo tuagane na Watanzania.
Of course.
Sikiliza joint zake zote mbili, umesikiliza nimekubali, na hii joint mpya, umeelewa vizuri eh?
Yes.
Ambayo imetoka hivi juzi juzi tu bana. Ibraah, hongera sana kwa mziki mzuri. Hongera sana, inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie uje kuja kutuonesha vingi ambavyo uko navyo.
Asante sana.
Mchongo wa kuachia EP yote kama EP ni baada ya muda gani? Baada ya Ramadhani au ndo mnachanga ngoma moja moja kwanza?
Ni mipango management wao ndo wanajua kama tunachia mwezi huu au mwezi ujao kisha mwezi.
Okay. Una lipi la kuahidi wa Tanzania wanaokusikiliza Tanzania nzima sasa hivi? Shabiki wako wapi?
Kikubwa kwanza ni washukuru kwa kunionyesha support mpaka pale nilipofikia, sababu wao ndo wamefanya nimefika hapa.
Okay.
So kingine pia nahitaji support yao sana, kwa sababu bila wao hakuna Ibraah, bila wao hakuna muziki wa Ibraah. So ya wana support.
Okay. Instagram.
Instagram, Twitter, Facebook natumia Ibra_tz.
Okay.
YouTube natumia Ibraah double A mwisho ina H. So endelee kusubscribe my YouTube channel ili wasipitwe na kila kitu ambacho natakiwa katika YouTube channel ya.
Management yako Chopa, Harmonize, Jelman, Jembe ni Jembe, unawaambia nini hapo pia?
Kikubwa ni washukuru, nishukuru Konde Music Worldwide kwa sababu imetambua uwepo wa kipaji changu.
Okay.
Ya, ni kitu kikubwa sana. Ya, niwashukuru sana.
Okay. Bana, thanks for your time. Tumefurahi kuwa na wewe leo. Au sio bana?
Asante sana.
I don't know. Wana tulikuwa na Ibraah. Of course, right now turudi kwake DJ Jawana piga ngoma.